Vilio, majonzi vimesikika wakati waombolezaji walipokusanyika kupokea mwili wa mwanariadha wa mbio za marathon za Olympic Rebecca Cheptegei ambaye kifo chake kilikuwa cha kusikitisha, ambapo kimeweza kufufua wito na kutaka hatua zichukuliwe dhidi ya mauaji ya wanawake. Cheptegei mwenye umri wa miaka 33 alifariki Septemba 5 baada ya kuchomwa zaidi ya asilimia 75 ya mwili wake katika shambulio lililotuhumiwa kufanywa na mpenzi wake wa zamani Dickson Ndiema Malangachi tarehe 1 Septemba. Waombolezaji walionekana wakiwa wamebeba jeneza la Cheptegei wakati mama yake Agnes Cheptegei akilia hadharani akibembelezwa na watu waliomzunguka. Kifo cha Cheptegei kimeongeza wito wa kutaka hatua zichukuliwe juu ya ukatili dhidi ya wanawake nchini Kenya na kwingineko duniani, ambapo utafiti wa serikali wa mwaka 2022 umeripoti kuwa takribani asilimia 34 ya wanawake wa Kenya wenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 49 wamekumbana na ukatili wa kimwili, huku wanawake waliolewa wakiwa hatarini zaidi. Hii ni Mzalendo News.